Sasa umepata furaha mimi na mama yako tunavyozozana kila wakati. Ina maana ulishindwa kufunga mdomo wako mpaka ukaja ukamwambia mama yako mambo ambayo hauna uhakika nayo. Unajua wewe usingekuwa ni mtoto wangu, ningesha kutoa ndani ya ile nyumba, kwa sababu umejaa vitu vya ovyo ovyo vya kipumbavu, hata una adabu, hujali hata kama huyu ni mtu mzima, natakiwa ni mheshimu. Vitu unavyofanya ni vitu ambavyo havina maana hata kidogo, eh? Wewe mtoto wewe,
Baba, mimi nilitaka mama ajue ukweli. Kama uliweza kumwambia mama kuhusiana na masomo yangu, maana yake ni kwamba nilitaka tu mama ajue ukweli, ili kama kuna chochote aweze kuilinda na kuitetea familia yetu. Kwa sababu baba, ungetaka kwamba niliweke ili liwe siri, ungeanza kwanza kunifichia yale masomo yangu, alafu ili niweze kujisahihisha. Lakini umeharibu kila kitu. Angalia sasa hivi maisha ninayoishi, mpaka mnipeleke chuoni na baadaye narudi mwenyewe.
ajua ukweli gani? Wewe ni ukweli gani ambao unaujua katika kichwa chako? Hebu niambie, ni ukweli gani ambao unazunguka? Kwa sababu mimi hakuna mtu yoyote ambao umenikuta naye. Umesikia wewe mtoto? Kwanza unatakiwa ukae katika mipaka yako kama binti mkubwa katika hii familia yangu. Mimi ni baba yako mzazi, huwezi kushindana na mimi. Haya sasa, umemwambia mama yako tunagombana hapa na pale, unaona kwamba ukipata hiyo gari yako humjui mama yako vizuri. Nakwambia tena, usione kwamba sikukemei wala sikupigi ukafikiri baba yako kwamba nashindwa kupata ama nashindwa kufanya chochote. Ni kwa sababu najua wewe ni mtu mzima, sio jukumu langu mimi kukupiga kwa sasa. Umesikia we mtoto?
Najua hayo unayoyasema baba, lakini nikwambie tu ukweli wote uko karibu kufahamika. Unajua kwa sababu gani baba? Kuna kitu usichokijua kuhusiana na mimi, ni kwamba nimeshakiona, nimeshajua ni nani ambaye wewe ni mtu wako. Na baba, sidhani kama mama akija kujua hilo litakaa vizuri. Najua kabisa ataleta shida kubwa sana. Hiyo gari nitaipata baba, baada ya kutoa ule ukweli wote.
Ukweli gani unaozungumzia wewe? Ukweli gani unaojua wewe? Eh? Yaani unataka kusema sasa hivi unaujua ukweli? Eh? Hivi wakati ulipokuja kwa mzee Ndindi kuja kumwambia yule rafiki yako mpuuzi, eh, kwamba anataka kusoma tena, mtu ambaye ameshindikana, anaonekana kabisa ameanza mambo ya ajabu ajabu, ulikuwa unanipima akili? Mimi ni mzee wa kanisa Ndindi, ulishindwa kuniheshimu. Kama mtu hataki kusoma, unawezaje kumlazimisha aweze kusoma? Alikwambia kwamba anahitaji msaada wangu. Mbona nilipompatia huo msaada hakufanya kitu chochote? Aliondoka na kunidharau. Eh? Melissa, wewe ni mtoto mtiifu wa kanisa, unawezaje kuwa na rafiki wa namna ile?
Mzee Ndindi, hupaswi kunilaumu katika chochote ambacho kimetokea. Ni kweli rafiki yangu alikuwa anahitaji msaada, lakini sio kwa namna ambayo ulikuwa unataka kumsaidia wewe. Mzee Ndindi, rafiki yangu amenieleza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sidhani kama hiyo ni kitu kizuri wewe kuweza kukifanya kama mzee wa kanisa. Mzee Ndindi, tambua kwamba sisi tunakutegemea sana, hasa katika kanisa letu. Tunakuona kama baba na mfano wa kuigwa kwetu, lakini mambo unayoyafanya sio mazuri. Kutongoza watu ambao wako kanisani na kuwalazimisha kuweza kuwapa msaada, lakini mpaka waweze kulala na wewe.
Heti umesema natongoza watu walioko kanisani. Mzee Ndindi, hivi binti, unajua unachokiongea? Ndio maana nikasema nyinyi kuna kitu ambacho mnachokizungumza ambacho sio sahihi. Mimi nikatongoza watu wa kanisa? Mimi ninakaa mbele ya kanisa nikilihubiri na kuwataka wana kondoo wa Mungu waweze kumfuata Mwenyezi Mungu. Nawezaje kufanya mambo kama hayo? Wewe unaamini hilo? Sikiliza nikwambie Melissa, achana na huyo rafiki yako, atakupotosha na kukupeleka njia ambayo haitokuwa njia nzuri. Walio wa Mungu huambatana kwa pamoja, walio wa shetani pia hujuana kwa pamoja.
Mzee Ndindi, mimi nimemjua Siara kwa muda mrefu. Amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana, Na mimi na wewe tunajua kwamba Siara ni mtoto yatima aliyekuwa analelewa katika kanisa hili. Unamjua vizuri. Siara hawezi kuongopa wala hawezi kusema kitu cha uongo. Mzee Ndindi, mimi nadhani wa kubadilika hapa ni wewe. Mbele ya kanisa kukaa hakumaanishi kwamba utendi dhambi. Hakumaanishi kwamba wewe ni mkamilifu. Hakumaanishi kwamba wewe haufanyi mabaya. Mzee Ndindi, badilika, wakati ni huu, kabla hatujatoa siri zako mbele ya kanisa.
Yaani usije ukalogwa hata dakika moja kuweza kunichafua katika kanisa hili, kwa sababu nitakupoteza wewe pamoja na huyo rafiki yako. Hamnijui vizuri, mnafanya mchezo na mimi. Naitwa Ndindi Zidane.
Richard mdogo wangu, lini tunaenda kwa bibi? Bibi nasikia anaumwa. Tusije tukafanya mchezo, hali ya bibi si unaijua. Na anaonekana kabisa yani kama anaendelea kuchoka. Namna anavyokuwa mtu mzima ndivyo anavyozidi kuchoka. Kwa hiyo tutafute siku tuende kwa bibi mapema kabla hata hajazidiwa zaidi. Alafu kumbuka bibi yetu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu, ndugu yangu. Tusipoenda itakuwa ni kitu cha ajabu.
Ni kweli dada yangu, haya maradhi ya bibi haya yamekuwa yakimrudia kila wakati. Hata ukimpeleka hospitali ya aina gani, watakwambia bado ni mzee ama amezeeka, na ndio maana inatokea hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu dada yangu kwamba kiukweli twende weekend, nitamchukua na Tanya, nitamwambia ili tuweze kumsalimia bibi, kwa sababu bibi anampenda sana pia Tanya. Kwa hiyo haitakuwa vizuri tukaenda peke yetu. Nitazungumza pia na dada, ama umeshazungumza naye?
Itakuwa vizuri. Sijui kwa nini sikuliwaza hili. Bibi atafurahi kuweza kumuona mwali wake na anavyompenda. Sijazungumza na dad, lakini tunaweza kuzungumza naye. Sidhani kama baba atakuwa na katazo lolote. Nadhani atafurahi zaidi. Lakini pia Richard, vipi, uhali gani? Kwa sababu siku hizi unatoka mapema na unachelewa kurudi. Tunashindwa kuonana mdogo.
Ni kweli, sidhani kama baba anaweza kukataa. Hawezi kukataa hata kidogo. Ni lazima tu atakubali. Kwanza itakuwa ni jambo jema, tunaenda kama familia, na mimi niko salama. Unajua muda mwingi nakuwepo na Tanya, si unajua dada yangu tena, ukishaingia kwenye mambo ya mapenzi unahitaji muda mwingi sana kuweza kukaa na yule ambaye unampenda, na ndicho kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo ndo hivyo tu na sio vinginevyo.
Yaani Baba Mishi, hiko kitoto chako kilipofikia kinaweza kikaekewa sumu huko kilipo. Unajua amenifuata Dorcas hapa ameniambiaje? Yaani nasikia Mishi amekuwa ni tatizo. Anamtishia hata Dorcas. Na wewe huko umekaa hapa. Nikikwambia chochote unaona kama vile nakutania na kupeleka peleka kiajabu ajabu, sijui mara nini. Ni wakati wote ni mpaka tugombane. Ni mpaka umuone ule mtoto amekufa. Hivi unafikiri unamjua Dorcas vizuri? Eh? Unamjua Dorcas aliwahi kuua mke mwenzake na hakuna mtu alimkamata.
Mimi nadhani Mishi pia ni mtoto wako, ni binti yako wa pekee. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri ungemwambia Dorcas akae mbali na binti yako. Dorcas si ni rafiki yako eh? Ingekuwa ni vizuri ukamwambia akae mbali na binti yako, kwa sababu Mishi anaweza kuamua chochote kile anachokitaka katika maisha yake na hakuna mtu yoyote wa kumfanya kitu chochote. Na nikukumbushe tu, Mishi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Kwa hiyo Dorcas hawezi kumtishia Mishi, anamwonea wivu kwa ile kazi ambayo amepatiwa. Na mimi najua ni lazima haya yote yangeweza kutokea.
Unajua Baba Mishi, kila ninapojaribu kukwambia kitu chochote unaona kama vile mimi hapa ni mtu ambaye nisiyetaka amani ya hii familia. Eti Albert, Mishi ni binti yangu ndio. Namwona Dorcas namna anavyokuwa. Wewe unajua Dorcas anaweza kumfanya nini pale kazini? Eh? Nimeshamwambia achane na hizo kazi. Yeye wenzake wangekuwa anampenda sana, ama huyo tu tuseme shangazi yake angekuwa anampenda sana, angemwacha akafanya kazi za ajabu. Mbona watoto wake wanasoma, alafu Mishi ndo anafanya kazi za upuuzi.
Hivi Mama Mishi, ni lini utaacha kulalamika na kubwabwaja kila wakati? Unachotakiwa kujua ni kwamba binti yako anahitaji kujitegemea, ni mtu mzima. Mimi na wewe hatukupata pesa za hivyo kumpeleka shule, Na Mishi ya kuwa na akili ya kusema kwamba anataka atafanya vizuri shule. Sasa kwa nini unasema hayo? Mimi sioni kitu kibaya, ila naona wewe ndo una changamoto, kwa sababu badala ya kumsapoti binti yako wewe ndo unaenda kumbomoa kabisa. Wacha, kaa mbali naye kama huwezi kumsapoti.